Katika jina la Kristo Yesu. Ujambo? Mimi ni mchungaji Festus Njagi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la New Life hapa mjini Nairobi. Ninakukaribisha kwa somo la leo la familia, somo ambalo ni muhimu kabisa, maana tunazungumzia juu ya pesa na mali zetu nyumbani. Lakini kwanza, kabla tuyaingia kwa somo, tungependa tuombe, ndipo tuendelee kwa somo lenyewe. Baba mfalme wetu, tumekuja mbele zako leo hivi tukikushukuru na kulimini jina lako kwa sababu ya wema na fadhili zako kwetu. Naomba ubariki mtazamaji, umpe neema yeye na familia yake, na kama tumekukosea kwa lolote, mfalme wetu tusamehe. Tuomba kwa jina la Kristo mkombozi wetu, amen. Pesa na maisha ya familia. Mtazamaji, sijui itakuwaje mtu awe hana pesa hata kidogo, mwezi kwenda mwezi rundi, siku kwenda siku rundi, mwaka kwenda mwaka rundi. Sijui inakuwaje. Ukweli ni kwamba kuna wengine hawana pesa, lakini pesa siku hizi ni muhimu sana, maana kila kitu tunafanya kinahitaji pesa, hata kama sio nyingi, kiasi fulani cha pesa. Pesa ni kipawa kizuri kutoka kwa Mungu, maana imeandikwa hivi kitabu cha Hagai 2 na fungu la 8, tusome pamoja. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Mtazamaji, pesa siku hizi tuna aina ya pesa nyingi. Kuna kama hapa kwetu Kenya tuna shilingi, kuna dola na kuna aina nyingi kama kwacha na zinginezo hapa na pale duniani hii. Lakini sikiza mkwambie mtazamaji, yote kwa lugha ya kizamani za kale ni dhahabu na fedha, na Mungu anasema yote ni mali yake. Kwa hivyo pesa ambazo nimepata kwa mshahara ama kufanya kazi ama kwa vyovyote, au nipewe kitu kidogo na ndugu yangu, yote imetokana na Mungu. Pesa ni nzuri. Kuna watu hubiri pesa ni mbaya, wengine hubiri pesa ni dhambi, wengine hubiri pesa ndizo zilileta dhambi duniani hii. Lakini kweli ni kwamba hakuna mahali popote imeandikwa pesa ni dhambi, pesa ni mbaya ama pesa ni mbovu. Hila imeandikwa Timotheo wa kwanza 6 na laini ya 10 ni kule kupenda fedha ndiko kubaya. For the love of money is the source of all evil. Kupenda pesa ndiyo chombo ama chanzo hazina ya uovu wote. Mungu hakutengeneza pesa kwa dhahabu na fedha, si Mungu aliumba? Hakutengeneza kitu kibaya, alitengeneza kitu kizuri. Lakini tukiweka upendo pale zaidi ya Mungu mwenyewe, hapo ndipo tunasema tunaingia kwa uovu. Familia ipi itaenda miezi miwili, mitatu, minne, mitano, 10 bila hata kushika shilingi moja? Familia ipi itaweza kujimudu kimaisha bila hata kitu kidogo kinaitwa pesa? Kwa hivyo mtazamaji, pesa si mbaya, pesa ni nzuri, kipewa kizuri, lakini vile tunavyokitumia tunasema tutumie kwa utaratibu mzuri na maadili ya maandiko. Kulingana na maandiko, Mungu mwenyewe ndiye anatupatia nguvu za kupata fedha. Utasikia mtu akisema mimi nimefanya kazi, nimeiweka bidii, nikaweka nguvu zangu zote hapa, hii ndiyo sababu mimi ni tajiri, ninyi maskini. Hebu sikiza mtazamaji, Kumbukumbu ya Torati 8 na fungu la 17 na 18. Hebu tusome pamoja Kumbukumbu ya Torati. Nimesema ngapi? 8 fungu la 17 na 18. Tunasoma maneno haya. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Mtazamaji, Mungu amekubariki kwa nguvu. Unaweza kulima, unaweza kukimbia kama marathon, yawezekana una akili ya ubongo, wewe ni mwalimu, daktari, ama wewe ni profesa fulani. Yote hayo yametokana na Mungu.
Na ukiwa na pesa na uwe na mali na utajiri, ushukuru Mungu, maana ni kipawa. Hata kama unatumia akili ambacho anakupatia pesa, hiyo yote imetokana na Mungu. Sasa ni wapi basi pesa zinaingia kuwa mbaya? Pesa haziingii kuwa mbaya, lakini sisi wenyewe tunajiingiza kwa njia isiyofaa kwa kupenda zile fedha. Kuna mambo Yesu alikuwa akifundisha katika Mathayo 6, akasema ya kwamba msiye mnashughulikia mambo ambayo hamwezi kujisaidia nayo. Na akasema hivi, mnajua pesa zinaweza kuwa Mungu. Kwa mfano hiyo Mathayo 6 na fungu 21 imeandikwa, kwa kuwa mahali hazina yako ipo, hapo ndipo roho na ya mtu itakapokuwa. Hiyo ni kweli, mtazamaji. Kama nina mali, roho yangu itakuwa pale. Nakumbuka wakati fulani, kwa wakati kahawa hapa Kenya ilikuwa na kazi nzuri sana, biashara nzuri sana, pesa nyingi sana. Na siku fulani kukawa kahawa inavunwa siku ya Jumamosi, ambayo tunasema ni siku ya Sabato. Na ndivyo mzee mmoja akawa sasa na kahawa yake imeiva kabla ya wakati kufika, ikawa sasa maana si nyingi, inavunwa siku ya Jumamosi. Na yule mzee anakuja kanisani, sasa hataki kahawa yake ivunwe. Na ndivyo mhubiri wa siku hiyo, tunaambiwa na hadithi, akaambia kanisa, basi tupiga magoti tuombe. Wakapiga magoti kuomba. Na ndivyo alipomaliza ombi, watu wakasimama, wakaketi chini. Yule mzee mmoja kabaki bado amepiga magoti. Na ndivyo mwingine akamugusa, bwana, tumemaliza maombi. Akaamka akaketi chini. Walipoenda kwa masaa ya kupumzika saa 7, akamwambia, unajua bwana, mimi nasumbuka sana mawazoni mwangu. Kwa nini? Kahawa yangu inamwagika, maana inavunwa tu siku ya Saturday, siku ya Jumamosi, na mimi niko hapa. Akamuuliza, ndugu yangu, kumbe wewe unapiga magoti kwa maombi, kumbe unavuna kahawa. Kweli ni kwamba yawezekana ukaja kanisani lakini roho yako iko kwa biashara. Yawezekana ukaja kanisani na roho yako iko mahali fulani pa kazi. Mahali ambapo mali zako zipo, hapo ndipo roho yako itakavyokuwa ama itakayokuwa. Mtazamaji, hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba tukiweka roho zetu, mawazo yetu, nguvu zetu kwa vyakula, kwa pesa tu na mali tu, hata vyakula, basi yawezekana tukakosea, tukaabudu miungu mingine bila kuelewa. Hebu tuendelee mtazamaji sasa. Kulingana na maandiko, maandiko yanatufundisha tufanye nini na pesa? Tuweze kumtukuza Mungu, tuweze kumuinua Mungu. Unakumbuka hadithi katika Luka 12 ya kijana ambaye alipanda shamba na Mungu akambarikia sana, shamba likastawi, alafu akapata mavuno mengi. Akafikiria, sasa nitafanya nini? Nitabomoa maghala haya yangu ya zamani, nijenge maghala mapya, alafu niweke mali zangu zote pale, na ndivyo nitajikusanyia utajiri huo, nitatosheka, nitakula, nitakunywa, na nitaambia roho yangu, hamstarehe, pumzika sasa ule. Na maandiko yanasema alipomaliza kufanya hiyo kazi yote, jioni hiyo Mungu akamwambia, wewe mjinga huyu, nataka roho yako leo hivi, na hii mali yote umejiwekea itakuwa ni ya nani? Na Yesu akamalizia kusema hivyo ndivyo inavyokuwa kwa mtu ambaye hana uhusiano na Mungu. Mtazamaji, tusikubali pesa, mali zetu zikatuondoa kwa Mungu. Mara nyingine unaona mzee wa kanisa, labda hata mchungaji, ama watu ambao ni wamekuwa Wakristo wazuri sana walipokuwa hawana mali, hawana kidogo kidogo tu, lakini sasa ile wamebarikiwa, unaona kanisa wametupa, mambo ya injili wamekataa, kusaidia kanisa kwa hivi na vingine hawataki, maana wamekuwa na Mungu mwingine anayeitwa mali. Mtazamaji, wewe uko pale. Hapo zamani za kale ulikuwa Mkristo mwaminifu, maana ulikuwa huna pesa, huna magari, huna biashara, maduka makubwa, na saa hii maana umepata, kanisa uendi. Kama unaenda kanisani ni haraka haraka, masaa mawili. Unaingia kanisani saa 5, saa 6 ndio wa kwanza kutoka, maana unakimbia kwa biashara. Ama unakuja saa 8, Kwa sababu ya kipindi cha nane cha Biblia kiko. Ama unaingia asubuhi saa 5 umekimbia kazini tena. Mtazamaji, umefanya mali yako, pesa zako kuwa Mungu wako. Sasa kuna dalili kuonyesha uhusiano wetu na pesa ni mbaya. Ni nini inaweza kuniambia wewe ama wewe ama wewe vile unavyofanya na pesa zako uhusiano wako ni mbaya? Hapa kuna miongozo mizuri. Kwa mfano, jambo la kwanza, wakati sitosheki na nilicho nacho, wakati nasumbuka kutafuta pesa zaidi kwa sababu ya utajiri. Sikusema ati siwezi kuongezea. Kwa mfano, nikifanya form 4, kwani nitaenda university, sitaki kusema ati nitosheka na form 4, ama nikifika degree ya kwanza, shahada ya kwanza nipate ya pili na tatu. No, lakini tunamaanisha unajishughulisha mpaka unafanya dhambi ukitafuta utajiri. Maandiko nasema tosheka na ulicho nacho. Timotheo wa kwanza sura ni ya 6 na fungu la 6 na kuendelea mbele inasema tosheka, maana hatukuleta kitu na tutabeba kitu. Tukija kujikwaa kiroho kwa sababu ya mali za dunia hii, mtazamaji, hakuna mali utapeleka mamilioni. Wewe unahitaji tu fiti 6 cha mchanga kuzikwa pale, na mali yote utaiacha pale. Tosheka na ulicho nacho na utabarikiwa. Jambo la pili, mtazamaji, usisukumwe na tamaa ya kutajirika. Unielewe, usisukumwe na tamaa, nataka niwe tajiri. Ukiwa unapata ambacho unahitaji, Mungu akikubarikia uwe tajiri, sawa. Kwa mfano, yawezekana unalima shamba upate vyakula. Unalima shamba pale, alafu unapanda mboga kidogo, zile mboga zinakuwa nyingi, unauza, unapata pesa. Hiyo si vibaya. Yawezekana unainga biashara nyingine, kidogo kidogo tu, ukipata chumvi, sukari, unga, unagundua Mungu amekubarikia, umepata zendi ya unga, hiyo ni sawa, maana utajiri unakuja kwa njia inayofaa. Lakini kama hamu yako na tamaa yako na shughuli yako ni kupata utajiri, tunasema mtazamaji, utaingia kwa mashaka, maana hapo ndipo utajikwaa kiimani, utapuuza familia yako, utapuuza Mungu wa mbinguni, utafanya mambo hata kiwezekana, utaingia kwa ufisadi na ukora, na utaingia kwa mambo ambayo shetani mwenyewe atakukalia kabisa. Jambo la tatu ambalo tunapaswa tuangalie vizuri mtazamaji, tusiye tukakopa pesa. Tunakopa pesa kwa njia isiyokubalika. Hivyo ni kusema nini mtazamaji? Tunamaanisha hapa wewe mwenyewe badala ya kutumia ulicho nacho, unakopa hapa, unakopa pale, unakopa pale, mpaka familia yako imevamiwa na nini? Na mandeni mengi mengi mengi. Wewe sasa kujimundu. Ukiona huyu mtu unatoroka, unajificha, maana umekopa hapa, umekopa hapa, umekopa hapa, ni vibaya. Maandiko yanasema Warumi 13 na fungu la 8, musiwe na ndeni mmoja kwa mwingine, ila deni ya kumpenda. Kama kuna ndeni ninapaswa niwe nayo kwa mtu yeyote mtazamaji, ni kumpenda, maana upendo haumaliziki, na sitamaliza kumpenda niseme nilikupenda nikamaliza. Maandiko yanasema niendelee kukupenda mpaka maisha haya yatakapomalizika. Lakini kukopa pale, kukopa pale, kukopa pale, tunasema ni vibaya. Maandiko yanasema mwenye kunidai pesa ni kama mtawala wangu. Kama nimechukua pesa za mwingine hapa na sasa nikimwona ni kutoroka toroka na uongo uongo, ujanja ujanja, mtazamaji, inamaliza kiroho, inamaliza mambo ya familia. Tunasema ni vibaya kuingia kwa mandeni kama unaweza kuepukana nayo. Nasikiza mtazamaji, na hata ya mandeni tunachukua katika mikopo, loan, unaenda kwa society unakopa milioni 10, unakopa elfu mia nano, mia tano, mia nane, inakusaidia kujenga nyumba ama kupeleka mtoto shule ama miradi fulani, ni sawa, lakini umepangaji kuzilipa? Yawezekana mkopo huu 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 hata kama ni halali unakuingiza kwa mambo mabaya ya familia, ya kifamilia na mambo ya kiroho. Mtazamaji, kuna jambo lingine Ni wakati tunapo dhamini utajiri kuliko jina njema. Umesikia hiyo? Yaani wewe utafanya vyovyote, utafanya lolote, mahali popote upate utajiri. Ile heshima uliyokuwa nayo imepotea. Yawezekana unaingia kwa dhambi kabisa, ama kwa ufisadi, kwa mambo ambayo yanajulikana hata kwa jamii ni ya aibu. Maandiko yanasema katika Mithali 22 fungu la kwanza, afadhali jina njema kuliko utajiri. Mtazamaji, umewahi kujua hivyo? Afadhali unywe uji na mkate kuliko ufanye dhambi ukitafuta maziwa ama ukitafuta kitu kingine ili ule breakfast, kifungua kinywa. Jina njema ni bora kuliko utajiri. Usiitwe huyu na huyu kwa utajiri, lakini jina lako ni mbaya, watu wanakuona wanakulaani. Maana ukiwa hivyo familia yako itaingia shida. Na nikwambia mtazamaji, ukidhulumu watu na uingie mambo mabaya kwa sababu ya pesa, amani ya familia yako itavunjika. Jambo lingine mtazamaji, ni wakati tunafanya kazi kupita kiasi. Tunasema wewe ni kama umelewa na kazi. Unatoka saa 12 unaingia saa 3 na ni kazi kazi. Huna siku ya kupumzika, huna ibada nyumbani kwako, huna nafasi kabisa. Kila siku, kila wakati ni simu, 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 simu kwa sikio. Kila wakati unagonga simu barabarani, hata unaweza kuongwa na gari, maana uangalii mbele. Ukimuuliza, natuma ujumbe kwa biashara yangu, nazungumzia wateja wangu, nazungumzia hiyo nyingine. Jamani mtazamaji, sikiza, tunasema hivi ya kwamba uwe na kiasi ya kazi, uweze kupata nafasi ya kupumzika. Ukijua hivi, utajiri hautakoma kutafutwa na pesa hautapata za kukutosha. Pata nafasi ya kupumzika, mwili upate nguvu. Hii ndio sababu Mungu akatupatia siku ya Sabato ya kupumzika ili uweze kujijenga tena. Una sehemu za mwili ambazo zimeraruka, zimekwisha sababu ya kazi, ziweze kujengeka tena. Mtazamaji, tunasema tafadhali usifanye kazi kuliko vile Mungu angependa ufanye. Jambo lingine ni wakati tunanyanyaza wengine. Tunaajiri watu nyumbani kwetu, pale kazini ama mahali popote, sisi ni wakubwa, na hawa watu tunawanyanyaza. Mshahara kwanza nampatia. Mtazamaji, umeajiri msichana wa kazi nyumbani, msichana mkubwa wa miaka 24, 25 hivi, unampatia pesa ngapi? 3,000, 2,000, 4,000. Mtu mzima kama huyo. Alafu hata hizo pesa humlipi mapema, unamlipa katikati ya mwezi unaofuata. Na umlipi zote, unalipa ngapi? Unampa 800, mwambie hizo zingine nitakupatia baadaye. Mtazamaji, wewe unapata 60,000, 70,000 ama 300,000, na huyu anayekufanyia kazi, anayekutunzia mtoto, anayekulindia nyumba vizuri, unamlipa pesa ambazo haziwezi hata kutajwa kwa mdomo wa mwanadamu aliye na akili. Mtazamaji, Mungu mbinguni mwenye huyu miajiri na mwenye kupatia mali haya, tunasema hivi, anakuangalia, anakujua, anakuona. Usinyanyaze mtazamaji watu ambao umeajiri kwa sababu unataka upate utajiri mwingi. Mungu wa mbinguni atakufuata na utakuwa na amani nyumbani kwako. Jambo lingine usifanye kwa sababu ya utajiri, tunasema hivi, ni kuvunja siku ya Bwana, siku ya Mungu ambayo ameandika vizuri. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi na ufanye mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo wewe, binti yako, pamoja na hata mnyama nyumbani kwako, tunasema the Bible says usikubali wafanye kazi. Mtazamaji, wengine wenu mnajua ukweli wa maandiko. Wengine wenu mnajua maandiko yanasema siku hiyo mtu asifanye kazi yoyote. Na naenda kufanya kazi, humkumbuki Mungu aliyekupatia nguvu hiyo. Tunasema ni vibaya. Vibaya kabisa, usifanye hivyo. Umheshimu Mungu. Aliyesema usiibe ndiye alisema usivunje Sabato. Aliyesema usizini ndiye aliyesema usiue. Na maandiko yanasema Yakobo 2 fungu la 8, 5, 9, 10 ya kwamba yeye aliyesema usifanye hivi Alisema usifanye vingine, yaani usiibe, akasema usiue. Na hivi ikaandikwa, usipoiba lakini uue, umevunja amri zote. Mtazamaji, amri za Mungu zipo, na usivunje amri za Mungu kwa sababu ya kutafuta pesa. Hebu nikuulizeje, unanitazama mtazamaji, unaniangalia, ukipewa Nairobi yote ni yako, Nairobi nzima utaifanyia nini? Na alafu ufe maskini, utaingia Nairobi na ngorofa ngapi? Utaingia kaburini na ngorofa ngapi? Utaingia kaburini na magari mangapi? Utaingia kaburini na akaunti ngapi za pesa? Utaingia peke yako, labda kasuti utawekwa na wajukuu ama na watoto wako bila kujua nini nafanyika. Usivunje amri za Mungu kwa sababu ya utajiri, maana utajiri hutaingia mbinguni. Hivyo ndivyo neno la Mungu linatuambia tusifanye dhambi kwa sababu ya kutafuta pesa. Jambo lingine mtazamaji, ni kuwa mfisadi. Hapa tunamaanisha kuibia watu ukijua. Kwa mfano, umenunua sukuma wiki hii, tuseme kifurushi ya sukuma wiki shilingi 50. Unaenda unakiuza shilingi 500. Umenunua chungwa moja shilingi 10. Unakuja kuuza chungwa lile shilingi 50. Unanyanyaza watu, unaua, unaiba, unaua, unawaibia, kwa sababu ukivunja moja unavunja yote. Mtazamaji, wengine wetu tuna manduka. Unaenda kwa wholesale unanunua vitu kimoja shilingi 50, ukienda kwa duka yako unaweka 500. Na unaambia customer, customer, hii nimenunua 450, faida yangu tu ni 50. Customer. Mtazamaji, na unakuja kanisani, labda unaimba wimbo nimekombolewa na Yesu na sasa nina furaha. Furaha gani na ushirika nikimtegemea Yesu tu? Mwizi kama wewe unanyang'anya watu. Mtazamaji, yawezekana una uwezo kuchukua ploti za watu, mashamba ya watu, maana wewe ni mheshimiwa fulani, wewe ni kiongozi fulani. Neno la Mungu linasema utakuja kulipa hivyo vitu baadaye. Hata kama si dunia hii, Mungu atakuja na utakutana naye, utasimama mbele za Mungu. Kumbuka Waibrania 9 na fungu la 27 na 28. Imepangiwa mwanadamu kufa mara moja, baada ya hiyo hukumu. Mtazamaji, unasikia? Utahukumiwa, utasimama mbele ya Mungu na utatoa hesabu ya kazi zote zote umewahi kufanya duniani hii kwa kutafuta pesa. Pesa, mtazamaji, si mbaya, ni nzuri. Tafuta pesa kwa njia inayokubalika, kwa njia inayoitikika, kwa njia ambayo maandika inasema hiyo ni sawa. Tuko pamoja mtazamaji? Mungu akupe neema. Jambo lingine ningesema sasa, tufanye nini? Mambo ambayo ya kufanya tuweze kufurahia. Lakini kwanza kabla ya kuambia hiyo mtazamaji, kuna jambo hapa nyumbani kwetu, mimi na mke wangu, ni nini naweza kuonyesha tunashinda na pesa kidogo kidogo? Sisi wawili, wakati mmoja anatawala pesa zote. Kwa mfano, mke hana nafasi ya kupata pesa, ATM aweze kuishika kaenda kwa benki. Jambo la pili ni wakati tunatumia pesa kwa siri. Nachukua pesa zangu, natuma kwetu nyumbani, mke wangu hajui. Wewe mwenyewe mtazamaji, unachukua pesa, unatumia kwa njia za ajabu na mume wako hajui, mke wako hajui. Tunasema hivyo hivyo ni vibaya. Na sasa tufanye nini? Mtazamaji, katika mambo haya ya pesa tufanye nini? Tufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, umkumbuke Mungu unapopata pesa. Ulipe zaka na sadaka. Maandiko katika Malaki 3 na fungu la 10 imeandikwa, leteni zaka kamili. Mtazamaji, wengine wenu mna mshahara mkubwa mkubwa mkubwa. Kitu ambacho unapeleka kanisani ni cha ajabu sana. Angalia lile gari unaendesha, na angalia ile zaka unatoa, na ile sadaka unatoa. Angalia vyakula unavyokula nyumbani kwako. Umkumbuke Mungu, umkumbuke Mungu, maana ndiye amekupa nguvu. Jambo la pili, mtazamaji, epukana na deni kabisa. Ikiwezekana kabisa, epukana na deni. Na kama utaingia kwa deni, ulipe mara moja ile deni. Jambo la tatu, kumbuka wasiobarikiwa duniani hii. Kuna watu ambao wanahitaji msaada wa kifedha. Wanakuja kwako, anko ama anti ama rafiki, nisaidie. Jamani, kama kuna msaada unampatia ni 100, ama 50. Mtu ambaye umebarikiwa kwa pesa za ajabu, kumbuka ambao hawana misaada duniani hii, wasaidie. Jambo la nne, mtazamaji, fanya jambo lingine gani? Pesa zenu ninyi wawili mkae pamoja, mpangie. Mume na mke mkae chini pamoja, mseme sasa pesa zetu hizi tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na jambo la mwisho mtazamaji, toa kwa ajili ya Injili, toa kwa ajili ya kumuhubiri Kristo, maana mali haya yote yatakuwa kama makapi, yatakuwa kama majivu mtazamaji, yatakuwa kama upepo upeperushavyo makapi. Na sasa na wakati ndio huu uweze kuamua, uweze kuwa mtoto wa Mungu kwa mali zako zote. Kwanza undumie mke wako vizuri, undumie mume wako vizuri. Mke wako asiteseke, watoto wako wasiumie ukiwa na pesa. Mume wako asiteseke na watoto wako asiteseke mama ukiwa na pesa. Mtazamaji, hivyo ndivyo maandiko yanatufundisha. Mali na fedha ni kipawa kizuri kutoka kwa Mungu, na tukihudumia vizuri kiweze kupata faida maishani mwetu, na zaidi ya hayo kituongoze kwa uzima wa milele. Mtazamaji, hebu angalie pesa zako unafanyia nini? Mungu akija saa hii hapa utamwambia kweli Mungu nimepatia na nimefanyia vizuri? Kama si hivyo, urekebishe na utumie kwa utakatifu wa Mungu na kwa heshima ya Mungu na kuenesha Injili, maana ndiyo kazi yetu duniani hii. Mungu akubariki, akupe neema katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Hebu tuombe mtazamaji. Baba wetu, tunakushukuru kwa kipawa cha pesa. Wengine wetu tuna pesa nyingi na wengine hatuna kazi kabisa, tunasumbuka hapa na pale. Lakini Baba, hakuna wakati umetuacha. Umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naombea mtazamaji huyu, wengine kweli yawezekana ana shida ya fedha, mpatie mahitaji yake, umpe neema. Na kama wamesumbuana kinyumbani kwa mambo ya pesa, wape roho ya kutubu na kuja kwako. Tuombe kwa jina la Kristo mkombozi wetu. Amen.